Profesa Maulid Mwatawala ni naibu wa makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na hapa tulikuwa tumefungua kongamano la mafunzo kwa ajili ya kujengea uwezo watafiti kutoka taasisi mbalimbali kuhusu matumizi ya takwimu zinazotokana na utafiti katika kusaidia kujenga sera na ili kutumika katika maendeleo ya nchi. Kwa lengo kubwa la kongamano hili ni kuwafundisha watafiti jinsi gani ya kuchukua takwimu zao na kuziweka katika lugha nyepesi ambayo watunga sera wanaweza wakazitumia katika kufanya maamuzi hasa yanayohusu masuala ya kimaendeleo. Kwa sababu kama inavyoeleweka, mara nyingi watafiti wanatengeneza machapisho ya kisayansi ambayo wakati mwingine lugha yake inakuwa sio rafiki kwa mtumiaji asiyekuwa mwanasayansi. Kwa lengo la kufanya workshop kama hii ni kwamba mwisho wa siku, baada ya kupata hayo machapisho ya kisayansi, twende mbele zaidi, tutafsiri kwa lugha rahisi na tuweke katika mfumo rahisi ambao kama nilivyosema, watunga sera wanaweza wakayatumia katika kufanya maamuzi yao ya kila siku kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba huu mradi ambao tumefungua na unaofadhili mafunzo haya, mwisho wa siku utatengeneza kitengo cha kukusanya takwimu mbalimbali na kuziweka pamoja takwimu zinazohusiana ili ziongee lugha ambayo inafanana na ziweze kujenga zaidi uwezo kwa watunga sera kuweza kufanya maamuzi.
Mimi kwa jina naitwa Faith Philemon Mabiki, ni mhadhiri mwandamizi katika chuo kikuu hiki cha SUA, lakini pia ni mkuu wa idara ya kemia na fizikia katika ndaki ya Solomon Mahlangu College of Science and Education. Leo niko kama mtafiti mkuu wa mradi unaoitwa CREPEE, na CREPEE ni mradi unaofadhiliwa na shirika la kimataifa la AFIDEP ambalo linashughulika na mambo ya namna ya kuwezesha sera. Lengo kuu la warsha ya leo ambayo kimsingi imechukua watafiti kutoka maeneo mbalimbali katika Tanzania, imechukua wakurugenzi wanaoshughulika na tafiti katika vyuo visivyopungua 8 wako mahali hapa, wanafunzi wa postgraduates na wahadhiri na watafiti ambao wanafanya tafiti katika eneo la SUA na vyuo hivi wako mahali hapa, na lengo kuu ni kujenga uwezo wa namna ya kuzichakata tafiti zetu, au kwa lugha nyingine ni namna ya kuzisanisi tafiti zetu na tukaziweka namna ambayo zitakuwa zinaeleweka kwa walaji na kwa serikali, ili ziweze kuchangia sera na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunabadilishana mawazo. Hii ni warsha ya kubadilishana mawazo na kukuza uwezo wetu katika kuelewa na kuchukua namna ambavyo tunaweza tukatumia uwezo wetu wa kutumia tafiti zetu kutoa maamuzi yaliyo sahihi.
Kae basi hapa jirani, ni kitu basi cha kuweka hapa.
Karibu.
Kwa majina naitwa Profesa Anthony Manuel Mshaneti, ni naibu makamu mkuu wa chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Afrika cha Nelson Mandela ambacho kiko kule Arusha, Tanzania. Warsha hii ya siku ya leo ni warsha ambayo inatujengea uwezo na uelewa sisi watafiti wa mambo yote ya sayansi, teknolojia na utafiti vile vile wa mambo sayansi zote za wanyama, hata za mimea na sayansi nyingine mbalimbali. Inatujengea uwezo wa jinsi ambavyo tunaweza tukayachukua yale matokeo ya utafiti ambao tumeyafanya kwa ajili ya kuweza kuyaweka kwenye lugha ambayo inaeleweka kwa watunga sera, hata kwa na wananchi ambao ni watumiaji wa matokeo.